Halo, habari yako? Unalalamika kwamba hauthaminiwi, unadharauliwa kwenye maisha, lakini nikusaidie kanuni kwamba kadiri unavyozidi kuwa available kwenye maisha ya watu, yani kadiri unavyozidi kupatikana sana kwenye maisha ya watu, ndio thamani yako inavyozidi kushuka, na ndio maana dhahabu haipatikani sana, ndio maana watu wanaiheshimu, au vile Mungu alivyo hapatikani kwa wepesi, ndio maana watu wanaheshimu sana. Sasa changamoto kubwa ulionayo, ukipigiwa simu moja tu, "Hey, fulani, hey, uko wapi?" Ah, niko hapa, njoo mara moja unisindikize twende mjini mara moja. Yani umeshainuka, kama ni wigi umeshavaa wigi, kama mwanaume ushavaa suruali yako tayari, huyo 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 ushavaa raba, huyo unamsindikiza. Utahisi kama vile ni mapenzi, yani unampenda huyo mtu, ndio maana uko available kwenye maisha yake. Lakini kadiri unavyozidi kupatikana sana kwenye maisha ya mtu, ndivyo thamani yako inavyozidi kuteremka. Sasa jifunze falsafa hii kubwa sana ya muhimu ya Viktor Frankl, yule mwanazuoni wa magonjwa ya akili, daktari huyo, na alikuwa ni profesa. Yeye alizungumza kuhusu kitu kinaitwa logotherapy. Aha, thamani ya maisha na aswa vile unavyotakiwa kuiona kesho yako. Kadiri unavyozidi kuwa na space ya kupatikana kwenye maisha ya mtu, ndivyo thamani yako inavyozidi kuongezeka. Sikwambii kwamba usiwe karibu na watu, lakini nenda kwenye maisha ya watu kwa umakini kidogo, uwe unapatikana kwa reason, kwa sababu mahususi. Sio kila wakati tu unapatikana. Oh, binadamu hawa bwana watakushusha thamani kabisa. Baadaye utasema sithaminiwi jamani, mwenzenu angalia, kumbe ni kwa sababu you are too much, uko unapatikana sana kwenye maisha ya watu, thamani yako itateremka. Mpaka wakati mwingine, nimekusaidia hilo tu uweze kukaa sawa sawa. Nimekufungua akili.